Tunatumia jenereta. Jenereta kwa siku inatumia lita 20. Ukiweka mafuta lita 20 saa 7 mchana mpaka saa 7 imeisha. Kwa hiyo kuna gharama kubwa sana upande wa kupata umeme. Lakini nashukuru Mheshimiwa Rais alipofika hapa alizungumza kwamba tupatiwe umeme.
Pia kuna changamoto hapa ya kufikisha umeme unaotakiwa. Hakikisheni ZECO hapo hapa, nimemwona yule mkurugenzi asubuhi. Upo pale Mshenga. Hakikisheni umeme unaohitajika hapa ufike mara moja. Ili hii kazi ikamilike, na wakati tangi lishakuwa tayari basi tena isiwe changamoto tena umeme. Hiyo itakuwa hatujafanya kitu cha maana. Tuhakikishe mahitaji yao wanayohitaji wanapata mara moja na umeme unapatikana hapa ili kazi hii ikamilike.
Na imani kwa umeme itapata nafuu, kwa sababu upande wa umeme kwa sababu ni mtumiaji wa umeme nafahamu, ukinunua umeme wa 50,000 unapata uniti 159 na umeme zaidi. Zaidi ya hapo unatumia hata siku 15 mpaka 20 kwa umeme. Kwa umeme utatusaidia sana kukimbiza kazi. Angalia ndani ya siku 4 tumetumia madumu 4 na yameisha. Angalia sasa diesel lita 20 shilingi ngapi? Ni gharama kubwa sana. Kwa mradi wetu tunashukuru ZECO kwa Mheshimiwa Rais kutoa kibali si kupatiwa umeme. Itakuwa kazi yetu itaenda vizuri na kwa weledi zaidi na kwa haraka. Kwa sababu kile kilichopo hapa kukata vyuma, kutindua mawe tunatumia umeme. Tunashukuru na ZECO wamekubali, muda si mrefu wametuletea, ndio wanashughulikia hatua ya mwisho, transformer shafunga leo, nafikiri wanaweka nguzo, nadhani kabisa leo watawasha umeme.
Katika ziara yake Mheshimiwa Rais wa Zanzibar alifika katika eneo hili la Tumbatu kutokana na mapungufu, kwa hiyo likatoka agizo katika ziara hiyo ambayo ilifanyika tarehe 20 kwamba tuwaletee huduma ya umeme. Shirika la Umeme Zanzibar katika kutekeleza hilo tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka 2020 ilianza process ya kupeleka vifaa huku kwa ajili ya kufanikisha agizo la Mheshimiwa Rais. Ni wastani wa siku 5 mpaka tangia agizo hili litoke na utekelezaji wake. Na kwa kufikia leo siku ya 25 ni kwamba eneo hili ambalo Mheshimiwa Rais alitoa agizo tayari imefikwa na huduma ya umeme. Kwa upande wetu sisi ZECO katika agizo hili tayari tumeshatekeleza kwa 100% na tayari huduma ya umeme imefika katika sehemu husika kwa matumizi.